Mambo vipi? Leo nitakwenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza kitu kinaitwa LUTs au lookup tables. So let's get it. Okay, kwanza kwa kuanzia, kuna njia mbili za kuandaa LUTs. Hizi njia mbili, ya kwanza ni kawaida kwa kutumia tu Photoshop, lakini njia nyingine ni ya kutumia kitu kinaitwa LUT generator. Ni kama kisoftware au kiapp ambacho ni free, unaweza ukakipata online ukakidownload and then uka develop LUTs kupitia kule. Kwenye LUT generator kuna freedom kubwa zaidi ya kuandaa LUTs kwa sababu unaweza ukaiandaa kupitia presets za Lightroom, unaweza ukaiandaa kupitia Camera Raw, unaweza ukaiandaa pia kupitia kwenye Photoshop. So unakuwa na option nyingi. Probably na Premiere, japo sijawahi kujaribu. So yeah, hiyo ni njia ya pili, lakini leo tutaanza na hii ya kwanza kama part 1 ambayo ni ya kutumia Photoshop. Kikubwa cha kwanza nafikiri inabidi uwe na Photoshop ambayo ni latest version. Kama sio 2020 unaweza ukawa na 2019, unaweza ukawa na 2018, probably 2017 also ina option ya kusave LUTs. So unachokifanya, nimeduplicate image yangu. Kwa kuanzia nachukua adjustment layer yoyote ambayo inafanya grading and then na apply kwenye picha yangu. So kwa kuanzia, let's say to start na selective color. Sisi kwenye picha naona tuna yellows na greens. So tukiplay around na yellows, okay, we'll see the result ambazo zinatokea. Okay, yellows tuzipe hapa and then adjust maybe this one and then let's dull it a bit kama hapo, and then okay, let's make it a bit lighter kwenye blacks, and then let's go to greens and adjust the greens and see what we get hapa. Okay, all right, and then blacks here. So tuna this tone right now, and then nachukua adjustment layer nyingine labda ya let's see, color balance maybe, and then let's readjust some stuff and see what we are getting. Okay, hapo tumetumia midtones, shadows. Let's see kwenye shadows what we can change. Yeah, this is okay. Let's push the greens a bit up and then adjust a bit. Yeah, and then highlights, I'll boost the yellows and the reds a bit. And then hiyo ni adjustment layer pia. So ya tatu, let's say let's use contrast, add contrast to the image a bit, and then we get that. Now we can add even another adjustment layer. Or what should we use? What should we use? Let's use curves, and then let's apply the vintage look of lifting up the shadows, and then we get that. So this is what we have so far. Yeah. So hii ndo look ambayo tunaitaka kwenye picha yetu, lakini ukiangalia tuna adjustment layers nyingi hapa, so ambazo nimezitengeneza moja baada ya nyingine, and then nitazitengenezea folder ili tuone before and after kwa kui shut down na kui open. So now tuna layers ambazo ziko ndani ya hii folder ambazo ni 1, 2, 3, 4. Zote hizi tumezitumia kutengeneza hii look moja ambayo tunaiona hapa. So advantage sasa ya LUT inakuja wapi? Ni kwamba ukishai save hii look kama LUT, itakuja kama one file ambayo utai apply kwenye picha ambayo unataka ku apply. So hiyo ni moja ya hiyo advantage ya LUT. Lakini pia kuna advantage nyingine ambayo ni kuspeed workflow yako, kwa sababu kama unakuja tu una apply one LUT kwenye picha ambayo hapa tumetumia almost like 2 minutes 3 minutes kuandaa hii, lakini tuna the same look ya picha kama nyingine 10. Ina maana The next 9 pictures tutakuwa tu tunachukua LUT, tuna apply, tunatembea, tunachukua LUT, tuna apply, tuna save, tunatembea. So that's how easy it becomes. The other advantage ndio hiyo, tunaona siku hizi watu wanauza presets, wanauza LUTs online, so you can save it and then ukauzia clients ambao wanahitaji kwa ajili ya photography work au kwa ajili ya video na vitu kama hivyo. So now we have a graded image. Tunachotaka kufanya sasa ni kuisave hii kama LUT. So what you do is you shut down the images ambazo ulikuwa unazifanyia grading, and you go to File, Export, and then you click Color Lookup Tables. Copyright unaweza ukaiacha kutokana na LUT wewe umeandaa, utaweka unavyotaka. Description, unaweza ukaipa jina la hiyo grade ambayo umeifanya, labda muted green. And then kwenye quality leave it as it is, itakuwa 32, hapa itakuwa medium, it's okay. Formats ndo muhimu sana. Cube ndo nime notice kwamba inafanya kazi kwenye program nyingi kama Photoshop, ukienda kwenye Premiere inakubali hivyo, na program nyingine ambazo zina accept na alerts. So cube is better, so save it as cube and then click OK. Itakupeleka hapa kusave, write the name tena, muted green hapo, and then let's put it on the desktop and save it. So right now we have the LUT ambayo tunaitaka. So tunachofanya sasa ili tuone kama kweli ile LUT inafanya kazi, hizi grading adjustment layers ambazo nilikuwa nimezitumia nazifunga, and then I open the image and then I go hapa kwenye hii icon hapa, click, and then go to color lookup, click color lookup, and then kwenye 3D LUT file nenda hapa, click load 3D LUT, and then you click here, you get to this window, alafu utakwenda kwenye cube yako ile ambayo ni muted green iliyo save, and then open, and voila, automatically ina apply the tone. So you just click and open, the tone inatokea. So this was before, hii ni after. So hivyo ndo njia ya kwanza ambayo unaweza kutumia ili kuandaa LUT. So the next time, probably tomorrow, kesho kutwa, nitaandaa tutorial nyingine ambayo itakuonyesha jinsi ya kutumia LUT generator. And excuse me, hii LUT ambayo nimeiandaa hapa right now na isave kwenye nitaiweka kama link kwenye hii tutorial, and then you can have it for free in case unataka kuitumia kwenye picha zako ambazo zinaweza zikawa na this mood. Yeah, so otherwise kitu kingine cha kukumbusha baada ya kuzungumzia the mood ni kwamba LUT inaweza isifanye kazi kwenye kila composition ambayo utakuwa umeiandaa, yani the same LUT. So inategemea hiyo composition ikiwa inaendana na mfano picha hii ambayo nimeipiga, ina maana unaweza ukapata almost the same resemblance. So at some point unaweza ukajikuta unaiadjust kidogo ili iendane na ulichokuwa unakitaka and other things. So it's okay. Otherwise inaweza ka fit in perfectly, that's okay too. So that's it guys. So until next time, subscribe, like, comment if you wish to ask me a question, if you want to, on the comments as well. Till the next one, stay safe, stay creative. Cheers. Leo nitakwenda kuelekeza jinsi, oh, shit. Phone goes away. There you see. I am never introducing myself again.